Mkuu wa kitengo cha maradhi ya moyo hospitali ya Mnazi Mmoja, Omar Abdallah Suleiman, amesema takwimu zinaonyesha kuwa kuongezeka kwa idadi ya watu wanaosumbuliwa na maradhi hayo na kulazimika kuwahudumikia wagonjwa 60 hadi 80 kwa kila siku wanaofika kliniki wanaosumbuliwa na maradhi ya moyo. Amesema zaidi ya watoto 400 tayari wameshapelekwa nchini Israeli kwa kupatiwa matibabu na wengine 288 wamepelekwa India kwa kufanyiwa upasuaji, baadhi yao hutibiwa hapa nchini.
Timu ya madaktari kutoka Israel na Canada chini ya programu ya NGO inaitwa Save a Child Heart, wakiwa na makao makuu yao Israel na branch zao zikiwa sehemu mbalimbali duniani including Canada. Timu hii imekuwa ikija kila mwaka na wamekuwa wakiona wagonjwa wetu watoto kuanzia siku moja mpaka miaka 17. Ni utaratibu uliozoeleka ambapo huwa wanaangalia wagonjwa wapya waliokuwa hawajafanya uchunguzi pamoja na wagonjwa ambao walishafanya operation, kwa hivyo wanaendelea kufanya follow up kuona maendeleo yao.
Aidha, amesema wanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa vifaa vya kuchunguzia maradhi hayo. Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed amesema wizara itahakikisha kuwa vifaa vya uchunguzi wa maradhi hayo vinapatikana ili wananchi waweze kupatiwa matibabu hapa nchini.
Kwa hiyo nasema ni eneo ambayo la kwanza kulikabili kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo vifaa alivyozungumza daktari, dawa alizozungumza daktari, tutakaa na wenzangu tuangalie budget tulionayo, hata kama ni kukata sehemu nyingine, ili tuweze kumeet hizi demand za haraka tuweze kuzifanyia kazi. Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo tutakayochukua katika wiki ijayo, tuone angalau tumeanza kutatua baadhi ya matatizo.
Wagonjwa waliopatiwa matibabu ya maradhi hayo wameishukuru serikali kwa kuweza kupatiwa huduma hiyo muhimu ndani na nje ya nchi.
Huduma bwana, tunashukuru sana, isipokuwa kuna kifaa kimoja kwetu sisi ndo tatizo ambalo ni muhimu sana. Kuna kifaa kinaitwa cha NR ambao cha kucheki damu. Hapa ndani ya hospitali Mnazi Mmoja hamna, na hichi kifaa ni very expensive.
Tunaendelea vizuri kwa sababu kila tukija tunashughulikiwa vizuri kama kawaida.
Ripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.